Ulicholipa ni kikubwa kuliko ulichonacho. Hata ukiangalia kwa jicho pana eka mbili na sehemu hapo. Unaona vyote.
Ndivyo tulivyopima.
Eh?
Ndivyo tulivyopima.
Sio ndivyo mlivyopima, kuna wengine mlikuwa mnawaongezea hata square mita. Lakini hata tukipima, mtu wa ardhi yuko, si umetembea na kipimo, tupime. Nitoe maelekezo kwamba taa hizi inapaswa zibadilishwe. Na kama mkandarasi aliye supply anaona kuna ugumu wa kubadilisha, maelekezo yangu ya pili, TAKUKURU ifanye kazi ya kukagua mradi huu kwa ujumla.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akitoa maelekezo baada ya kukagua mradi wa kituo cha kuegesha malori kinachojengwa katika kata ya Ijuganyondo iliyopo manispaa ya Bukoba, sambamba na kumbana mtaalamu kutoka ofisi ya ardhi ndani ya manispaa ya Bukoba, hali iliyopelekea kurudia kupima eneo hilo.
Ulicholipa ni kikubwa kuliko ulichonacho. Hata ukiangalia kwa jicho pana eka mbili na sehemu hapo. Unaona vyote.
Ndivyo tulivyopima.
Eh?
Ndivyo tulivyopima.
Sio ndivyo mlivyopima, kuna wengine mlikuwa mnawaongezea hata square mita. Lakini hata tukipima, mtu wa ardhi yuko, si umetembea na kipimo, tupime.
Na ndio GPS.
Sawa. GPS hiyo itatumika kwenu, lakini pia utakuja kupima. Haya, tunapimaje?
Tunatembea kona kwa kona.
Tunatembea kona kwa kona. Tuanzie pale. Na tukichukua mashine nyingine itaeleza hivi hivi.
Ya kwanza yenyewe hivyo hivyo.
Haya.
Zote hizi zitabadilika.
Twende. Yes, yote. Wewe unamuelekeza anapotakiwa kupima. Na RTK ndio is more accurate than GPS. Unasemaje wewe?
Kweli ile ni ina kiwango cha juu.
Kwa hiyo maana yake inatakiwa tulete RTK.
Hii inakupa roughly 2 feet ya urefu na aina.
98, 50, 93, 36, 46, 73.
Hiyo 36 umeandika hapo? Wewe umeandika?
Na simama tu ndio inasoma. Sio kwamba tayari hizi zote zinakuwa computed.
Kwa imesoma kona hii na imesoma kona ile ya kwanza. Kwa sababu kona umeshazisoma.
Kuna kompyuta vipi?
Hizi zote hizi. Yes. Naweza nikaziingiza kwenye app fulani hapa. Anaweza katupa kama na enter coordinates in order to compute the area of the project. Naomba unisomee. Tuanze na zote, lakini tunaanza na x.
Hizi au hizi?
Hii ndio x, hii ndio y.
Sawa. 36
3 6
45 88
4 5 8 8
98 50 93 4.
4 5 0 9 3 4.
Tunaye malaini
Tunaenda
36
3 6 4 6 5 8
46 58 98 50
9 8 5 0
89
8 9 3 3
8 36
3 6 4 6
46 73.
7 3. Sasa tayari tunakuja sasa, tunataka kwenye Square mita 9,251.5.
Sasa nilikwambia
Sasa mkuu,
9200,
sorry,
9200 na ngapi?
hii tulio calculate ambayo ni eneo ambalo lililojengwa, lakini kumbuka wakati tunachukua hili eneo ilikuwa linaenda kwa sababu huyu mmiliki alikuwa anafika mpaka kule mbele.
Road reserve ya TANROADS iko wapi?
Road reserve ya kwanza ilikuwa ya 22.5.
Yanga
Sasa ya kwanza kabisa ambayo walikuwa ya TANROADS ilikuwa ni kwenye mita 22.5 kutoka katikati ya barabara.
Road reserve kutoka katikati unapima ni mita ngapi?
Ndio nakuja 22.5 ndio ilikuwa ya TANROADS kipindi hicho. Sasa hivi hii barabara ina mita 60. Kwa hiyo tumerudi,
kipindi hicho lini? Nyinyi mmeacquire mwaka jana.
tumeacquire mwaka jana, lakini mwaka sheria ya mita 60 hawa walikuwa bado wanamiliki mpaka kwenye mita 22.5 kutoka katikati.
Sasa mwaka jana sheria imebadilika.
Kwa hiyo hili eneo lilikuwa ni lazima na wenyewe tuwalipe hawa.
Walipe nani sasa? Alafu TANROADS ilipe wapi?
TANROADS ilikuwa haijalipa 22 zile zilizoongezeka 7.5.
Kwa hizo mlizolipa hapo ni square meter, kuna square meter
Sasa ukiongezea hizi 7.5 ukiziweka hapa unaweza tukafika 10,000 iliyokuwa nazungumza. Kwa sababu kuja kujenga lazima tuache hizi ile setback ya mita 60 ya mita 30. Lakini wakati tuna inquire kulikuwa kuna mazao hapa katikati na ardhi ilikuwa ni ya kwake mpaka kwenye 22.5. Kwa hiyo ukipiga mita 7 ukaenda hivi. Alafu kingine huku pembeni huku huu mtaro ulikopita huku na kwenyewe ilikuwa ni ardhi yetu. Sasa tukarudi ndani kusudi tuache sehemu ya kujenga mitaro.
Lakini bado haiwezi kwenda huko juu kwenye 10,000.
Hapa tuna 9,250 na maana kwenye 10,000 tuna mita kama
10,000 mia ngapi?
10,000 nikijumlisha kama ni sahihi ni 10,795. Huyu ana 9,000, 5,900 mtu wa kwanza na 10,200.
tukizichukua zile za huku kwa sababu anaka barabara ni kwetu hapa Kanana tukaacha kwenye eneo letu kusudi tupate barabara.
10,795.
Hata na kule tuna kabarabara kadogo dogo tu kuzunguka ile eneo letu. Hivi vyote tukiziaccommodate tunaingia kwenye 10,000.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujenga mradi huu mkubwa kwa ajili ya parking za malori. Tumpigie makofi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo ambalo tulikuwa tunalifanya sasa lilikuwa ni la kutembelea eneo ambalo limechukuliwa na limelipwa ili kuthibitisha kuona walichokilipa kama kinalingana na eneo lililochukuliwa. Kwa haya tunamwachia mkurugenzi ili aweze pia kuyaweka vizuri katika data. Lakini na mimi nimeona kwamba bado eneo halijajulikana vizuri kidogo. Lakini jambo la pili, mradi huu ni mwendelezo katika kuifungua ama kuufungua mkoa wa Kagera. Na wakati mwingine baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi ambaye ndiye mtendaji wamejikuta wakati fulani wanatumia gharama kubwa za kulinunua ile eneo na kulipa fidia kwa wananchi, kwa sababu manispaa ya Bukoba haina maeneo makubwa na ya wazi yanayoweza kuhimili uwekezaji mkubwa kama huu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekeza. Na kwa mantikio, kupitia mkutano huu mdogo wa hadhara, nitoe ushauri kwamba mstahiki meya tunaye hapa na baraza la madiwani na madiwani wao wako hapa. Sasa ni shauri kuanza mchakato wa haraka wa kuomba kupanua mipaka ya manispaa ya Bukoba. Lakini jambo jingine, ukipita usiku hapa, taa hizi ni kama kibatari kisicho na taa au kisicho na mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba nitaweka jiwe la msingi, kwa sababu jiwe la msingi si jiwe la kufungua, ni jiwe tu la msingi kuonyesha bado kuna kazi zitaendelea. Nitoe maelekezo kwamba taa hizi inapaswa zibadilishwe, na kama mkandarasi aliye supply anaona kuna ugumu wa kubadilisha, maelekezo yangu ya pili, TAKUKURU ifanye kazi ya kukagua mradi huu kwa ujumla ili kuweza kuangalia taa ambazo zilikubaliwa kuwekwa zimewekwaje Na kadhalika, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni agizo langu pia kwa upande wa TAKUKURU wanipe taarifa nzuri, ili kama alituibia mkandarasi basi aweze kuwajibishwa vizuri. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Ijuga Nyondo, tukae mkao wa kula kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu na ndugu yenu Daktari Samia Suluhu Hassan amejipanga kuifumua upya manispaa ya Bukoba ili iwe na hadhi kubwa ya kama manispaa zingine duniani na au manispaa zingine katika nchi ya Tanzania.